Iwe na iwe. Tuelekee katika maeneo ya Busia, tuelekee Kiambu na Narok. Pia wananchi wana mengi ya kuzungumza pamoja na Lamu kuhusiana na mchakato wa kutaka kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Hatma ya naibu rais Rigathi Gachagua ikisalia mikononi mwa maseneta hii leo. Katika kaunti ya Busia, hisia ni mseto, baadhi ya wakazi wakipata fursa ya kutueleza wanavyohisi kuhusiana na suala hilo.
Seneti iokoe Gachagua juu kwa vile mimi najua roho ya president wetu Ruto ni nyeupe kama pamba. Watu leo wasikuje kumpaka yeye madoadoa ama matope. Ruto apige simu moja tu kwa Gachagua na maseneta wetu, Gachagua baki. Tulisumbukana sana kutafuta kura kuanzia hapa Busia mpaka huko, anajua pale tulitoka. Kwa saa hii maneno ya fitina tu ati Gachagua atoke. Mimi dukuduku nasema Gachagua baki.
Wakati wa kuchagua deputy president, rais alituonyesha deputy wake, tukaona Gachagua ndiye alikuwa deputy, na hatutakubali tena tupewe deputy ambayo raia sisi hatujachagua, kwa sababu sisi ndio wengi, sisi ndio tulichagua Gachagua na sio tulichagua Ruto na Gachagua, na hatutabadilika.
Maoni yangu kuhusu impeachment ya Gachagua ni hivi: ningependelea Senate uphold Gachagua asiende nyumbani, kwa sababu ya nchi yetu, amani yenye iko katika nchi ni mzuri, na ukiangalia wakati ya Uhuru, hata kama Ruto alikuwa na mambo yake, alimshikilia tu mpaka 2022. Pia tunaomba Ruto ashikilie tu Gachagua mpaka 2027. So akiamua kuchukua mwingine ni sawa, but kwa saa hii hiyo mambo ya Gachagua haiko kwetu.
Sasa matarajio yetu kwa Senate leo waamue Gachagua aende nyumbani, tutafute deputy president ambaye atafanya na Ruto kazi, aunganisha Wakenya wote jumla.
Mswada ambayo inaendelea hapa Senate kubanduliwa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kama sisi wakaaji wa Malaba tunaomba sana serikali kuu iweze kumwondoa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa sababu tumemchagua milioni 8. Sisi wote tunamuunga mkono, tulimchagua wote kwa umoja. Sasa amekuja kusema kwamba anaunga milima. Sisi kama sisi wakaaji wa Busia, kama sisi wakaaji wa Malaba Busia boda, tunaomba kwamba huyo ni naibu wa kila nchi yetu mzima.
Hayo ndiyo maoni ya baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Busia. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, naitwa Jane Cherotich.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kwa ukweli amekuwa mtu ambaye amekuwa amewekelewa makosa mengi sana. Jana ilikuwa thibitisho ya kwamba wabunge walifanya kazi ambayo kwa mzuri na kuoneshana ya kwamba hawa walikuwa wametumiwa, na kwa hivyo tuna uhakika ya kwamba seneti itafanya haki kwa naibu rais.
Bunge ya seneti katika hii shughuli ni koti, na koti hutoa decision kulingana na yale mashtaka yameletwa. Inaonekana ya kwamba yale mashtaka yaliyoletwa na mbunge Mutuse yalikuwa mashtaka ya kuandikiwa, ni uongo mtupu. Na kama bunge la seneti linataka kujitenga na ule mchezo wa bunge la kitaifa, inafaa watupilie huu mswada mbali.
Kitu ya kwanza, kama Wakenya tumehuzunika sana na tumekasirika sana kuona kwamba bunge la kitaifa limetumika kisiasa kumhujumu naibu wa rais na mambo ya uongo mtupu ya kisiasa kwa msingi ya kisiasa peke yake. Lakini tumekuja macho yote tumeangalia kama taifa la Kenya na dunia yote, tunamulika bunge la Senate ifanye haki kwa Wakenya na ifanye haki kwa naibu wa rais, ili malalamishi imeletwa katika bunge la Senate waondoe, kwa sababu ni kuchukua mambo ya kikatiba kwa msaha.